Utekaji ukiwa unazidi kuchukua nafasi kubwa sana kwenye jamii sasa hivi, huku watu wengi wakiwa wanatekwa na kupoteza maisha yao, lakini wengine wakipatikana basi hupatikana katika hali ambayo sio nzuri. So bana, unaambiwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Boniface Jacob ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa aliyekuwa msaidizi wa katibu mkuu wa chama Ali M. Kibao amekutwa ameuawa na mwili kutupwa eneo la Ununio. So bwana Boniface ambaye ni meya mstaafu wa Ubungo ameongeza kuwa mwili wa mzee Kibao umekutwa na majeraha makubwa usoni kiasi cha ndugu zake kupata shida kumtambua kwa urahisi. Awali taarifa zilizotolewa na viongozi wa CHADEMA zilidai mzee Kibao alichukuliwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni askari polisi wakiwa na silaha baada ya magari mawili, yani Landcruiser na Hardtop, kulizuia basi la Tashrif ambalo walimshusha na kuondoka naye. Mwenyekiti wa CHADEMA-Taifa Freeman Mbowe naye pia amethibitisha taarifa hiyo na kueleza kuwa wamefika hospitali ya Mwananyamala na kuona mwili wa marehemu. Juhudi za kupata msemaji wa jeshi la polisi la kamanda maalum bado zinaendelea. Kwa hiyo hii taarifa atakuja kuifafanua zaidi huyo kamanda wa jeshi la polisi ya kanda maalum ya Dar es Salaam. So bana, huyu tuseme huyu Kibao alishushwa kwenye gari la Tashrif, ni basi hili, na alishushwa na watu ambao wanasadikika kuwa ni maaskari ambao walikuwa na silaha. Jaribu kuvuta picha, alishushwa kwenye gari. Hao waliomshusha, jiulize walithubutu vipi kutoka kwenye gari walizokuwa wamepanda na kuingia kwenye basi na kumshusha huyu mtu. Kwa hiyo kuna picha utakuwa nahisi unaiona kile ambacho watu wanachokihisi na kukisema kwamba alichukuliwa na jeshi la polisi, lakini baada ya hapo amekutwa ameuawa na mwili wake ukiwa umeharibika vibaya sana usoni. So bana, hili ni swala ambalo linaendelea kuumiza vichwa vya watu wengi sana. Lakini pia Kigogo naye aliposti na yeye akaandika juu ya hili swala, na watu waliokuja kucomment ni wengi sana. Kama ukipita kwenye post ya Kigogo Instagram basi utakuta hii ndo post yake aliyoiposti muda so mrefu kuhusu kifo cha huyu bwana Kibao. Kwa hiyo bana, matukio ni mengi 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 sana. So bana, drop comment na tuambie hivi unahisi kwa nini watu wengi wanatekwa na kuuawa. Hebu tuambie hapo kwenye comment, utakomentisha kinoma noma. Lakini pia watakie pole hii familia ya huyu mzee Kibao.